Kigogo Mukunaruku. Mpigieni makofi Mithika Linturi. Karibu waziri.
Asante sana, ibwega sana Reverend Pastors, atongeria, Deacon, antu bonthe baria bainamisia Meru. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Rigathi na wale viongozi wenu wote tumetembea nao kuja hapa Meru. Wacha mimi rasmi niwaambie ya kwamba Meru ni yenu, Meru ni nyumbani, na mumeona ndugu zetu mabradhi, vile mmesikia vile mmekaribishwa hapa nyumbani. Meru ni kwenu, na nataka kuhakikishia ya kwamba sisi hatuna shida na mtu yeyote ambaye anahubiri amani, ambaye anasema ukweli, ambaye anataka kushirikiana nasi tuweze kupata suluhisho ya shida za watu wetu wa Kenya, watu wetu wa hapa Meru. Huyu anaweza kuwa rafiki, tunaweza kufanya kazi na yeye, lakini tuko na shida kubwa sana akipikwa na wale tuko nao kama viongozi ambao nia yao sio mzuri kwa jamii yetu ya Meru, kwa jamii yetu ya Mlima, sababu hatuwezi kukosewa heshima ambayo tulimwaga damu kutafuta. Na mimi sio mtu wa kukaa nikiangalia hiyo historia ya watu wa Meru ambayo iliwekwa, imeandikwa na wale wanaandikanga historia kwamba sisi ni watu tunaweza kanyanga nyuma wakati kuna vita ya ukombozi wa taifa. I know it is documented, you know. The Mau Mau fighters tulikuwa nao Meru yetu, mnajua tulikuwa na akina Waimumu, kweli ama urongo? Walikuwa hapa. Mwari Amasi walikuwa msituni kupigana kutafuta uhuru wa nchi hii. Tulipoingia hata kupigania katiba ama kuleta ukombozi wa pili, the second liberation of this country, akina Gitobu Imanyara walikuwa hapa, akina Kiraitu walikuwa hapa. Although alikuwa muoga wakati tulikuwa tunashikwa, alitoroka akaenda kule Marekani. My great brother the late Ntai wa Kuraga, 1996 mimi nilikuwa nawekwa ndani tukiwa na akina Gavana na wengine. Sasa ile shida niko naye kubwa ni kwamba sasa tumegundua Kenya iko na shida kubwa, na mumeona wazi ya kwamba lazima watu wajitokeze tupambane na hawa walaghai na pia tuhakikishe kurekebisha taifa. Sasa badala ya sisi tuliwekewa historia ya kupigania uhuru wa Kenya na wale waliotuacha walimwaga damu ili sisi tuishi vyema. Ndio hao watu mlipatia kura, ndio hao kila mtu ni magoti anaabudu rais, anaabudu binadamu hata zaidi ya Mungu. That is one of the major problems that we have. And I am standing here kusema ya kwamba wakati mumeona mbunge wamelala kitanda moja na kazi yao sio kukosoa vile utendakazi unafanywa na rais, ni kila wakati kungojea peni mbili tatu nne. Amesahau ako na jukumu ya kikatiba ya kufanya kazi, basi tunaelekea kule shimoni. Na ndio nasema anybody that is listening to me in this country and Meru, let us rise up and say no to this kind of dictatorship. Let us rise and say no to intimidation and remain firm. Unajua hii ni kazi ngumu, sio rahisi, lakini siasa pia it's not also not for the faint-hearted. We are willing, we will bring the cause. I want to thank you because yale yamefanyika tangu Rigathi afike hapa ni favor ya Mungu.
We want to thank the Lord for what He has done to us. We have demonstrated to the country. We have demonstrated to the world that sisi hatutishiki na sisi watu si watu wa kuogopa, na tuko tayari kupambana na kushikana na Wakenya wengine tuweze kuikomboa nchi yetu. Thank you very much, Archdeacon, kwa kutukubali tukuje tufanye maombi hapa kwako. I know there was a lot of intimidation. Mapasta, makidikoni, marafiki, mapriest wote wanatishwa na mtu mmoja ambaye tunajua anategemea kura ya hawa raia. Bwana Rindikiri, wacha nikuelezee wewe, sababu umekosa heshima, umekosa adabu kwa kanisa, kwa watu wa Buuri, mpaka sisi umewekelea mawe barabarani, ati mimi siwezi kuja Buuri. Kwa uri muchinja ndi hau sisi hau Rindikiri hau sisi tukataa hapa. Unajua saa ingine ni vile sitaki kutumia majina mabaya kanisani. Unajua the more you grow up, kama tunataka, you know I'm a believer in the law of evolution. The more you grow up, the more you get mentally retarded. The more you grow up, you know there is a level you become senile. Na senility inaweza kuja hata mapema depending on your lifestyle. Kama wewe ni mtu wa kunywa pombe kila wakati na kula tumelo, ile vitu unatafuna kila wakati, basi hata ukiwa mchanga akili itaenda chini kabisa. So mimi si madharau, mimi naheshimu watu, lakini kuambia sisi tusiombe kanisani, hapana. Thank you very much, Archdeacon, kwa kutukubali. Mungu akupe nguvu, utasimama na wewe na tuhakikishe hii kanisa. Kabla nimalizie, nimesikia ili nisisahau, mumeniomba maji. Nafikiria hata kama sijui Biblia sana, kuna kakitu kidogo nakumbuka. Nasemekana hata mtu ameniita mzee, baba. Biblia inasema mtoto akiomba mkate hawezi pewa mawe, na akiitisha samaki hawezi pewa nini? Sasa nyinyi ni maniba hapa, ni nyumbani. Sasa mimi kama kile kitaleta raha na furaha kwa kanisa hili ni maji ya Ayana, na Kalembe amesema, na kuna mwingine aliona. Mimi Kalembe nimekubali ombi lako, mimi nitashirikiana na maji na nini, tutaweka hiyo tanki, nitanunua Kome, sijui ya hapa brother here anaitwa Kome. Kome ni ndugu yangu, namshukuru, ndiye alinileta huku kwanza kabisa. Nitamwambia Kome, utakuja ushirikiane na hawa watu wa kanisa, watoe timu yao ichimbe maji, wawekee maji kuja hata na tanki ili waweze kukaa kwa usawa. Ama namna gani ndugu wetu? Finally, kabla kualika Malala, wacha niwaambie andi bwira ndugu wetu namba dress atongeria bara batuire. Unajua William Ruto alifikiria sababu sisi tulimzungusha huku na tukamwamini ya kwamba sisi ni wajinga sana, lakini we meant well. Sisi ni watu tukiamini hakuna kitu hatuwezi kutupatia. And the problem William Ruto wewe umefanya ni kusaliti sisi. You have betrayed us, you have caused us a lot of pain, because whatever you told us that you do for the Meru people and the Ngeretha people, you have not done. We went round, tukaandika mikataba zilikuwa zinaitwa economic forums zile tulikuwa nayo, economic charter tuliandika. So when tuliandikiana, your business ni kuita wabunge kuwapatia 100 na State House na Karen kwa yule mtu Kwa Nkuru, naita Nkuru ya wewe naita Nkuru. Kuambia watu andika report utafanya nini? Wewe unatukosea adabu because we had agreed and that was the basis the why we elected you. Now I want to announce and tell you the 400,000 votes that we gave you in Meru, sababu you are number 4 in this country, kukupatia my good friend, sahau, usahau na utajua ya kwamba our vote is going to a basket that will make you a one-term president.
Yes. Usahau kabisa.
Ama namna gani? Au baadaye ndio ya kuwa ngo kuwata na kute kuwata. Na no ndo wewe ndio twathurana. Na kanotia na rotia bakuma Mount Kenya West. Wewe ya kwathurana Meru Mount Kenya East na Mount Kenya West. Kankwire bado tutiathukana. Bado twi tukimwe. Bado twinthe tushare Mount Kenya. Bado twinthe twaracia sauti tukaiguana. Indi ukeya uwe ucheta cia nge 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 ati kwa amugeni unazamia hapo. Sasa kura yetu tunajipanga, tunamalizana na wewe mapema. Na wewe mtu anaitwa Kindiki, sababu kazi yako ni kutumika na huyu mtu, na mimi nimekuambia na nilikuelezea, atakutumia na atakuacha. Elewa kwangu because nilimjua mbele yako, na kama alitutendea hivyo sio wewe, sababu sio sijui kama ni namba ama nini ama ni sauti ulikuwa naye, hakuna. Wewe nkuru, we nkuru ya ukerwe yekwa oro mutene leo ndaibe wogecokia oro ara showground ati ukura bathi tuthiuruka atite tukeya utirimane na bautwe utuoni woni mitheka we woni utuonie mbiwe kambukwira kambibi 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 iyo kamenya o twinene twinene bakutene twinene batenao. Oh, kanyanga pole pole bwana, huwezi kututisha sababu umepatiwa serikali yote, umebebwa ukapelekwa majuu.
Na hakutafuta.
Na ukutafuta, wacha hiyo bwana. Hata tumenyere kiochwa hito. Hata chwae tumekunja shati, tumevaa viatu, tuko barabarani kutafuta serikali nyingine.
Wazalendo.
Na kama wewe hauoni, sababu mtu ako na macho ambiwe atazama. Tungoje my friends, mutashangaa, mutashangaa. But I want to tell you, remain firm. Nyinyi mkae ngangari, nguvu yetu wananchi ni nyinyi, simameni na sisi. We have no big problem. Ukiona sisi ni mambo tunataka yalainishwe. Sasa mimi niko na watoto ambaye wanaoa, wanazaa watoto. Sasa saa hii mimi sasa saa hii, sasa kama sitasimama nipigane nchi irudi vizuri, hao watoto wa watoto wangu wataenda wapi? Mewo nukukura ichembe biochoka store wewe kwenda bandeza kwa watu torwere ndega na toteambirwere tuhakikishe kubwa mama babu mutura bwetete sibitali bokwandombera babwere buweta sibitali ita yonthe bwatiri mama tu yatekurita ngwi temuri oyo munene ndato kurombe watanire na batwe tuthithie nthi na ndina uma mantu ya yakagira. Lakini wabunge wetu hapa, ndugu zangu wa Meru, sababu tulifanya kazi na nyinyi, mmetuletea aibu, aibu kubwa ambayo haijawahi kuonekana tena, to the extent that you can betray your own brothers, you can kill your own brothers to inherit his wife. It is not acceptable. It is an abomination in our society. It is a curse. Na nyinyi, hii mambo tutayasoti kule mbele. Kwa hiyo mengi vile nimekosea kama.